Na Diamond kwenye reality show inayojulikana kwa jina la Young Famous African. Na mwisho wa siku bana, mambo ni mengi kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa miongoni mwa watu ambao watashiriki katika reality show hiyo ni mtu mzima Diamond Platnumz, lakini pia pamoja na bidada Zari kutokea nchini Uganda. Mwisho wa siku mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa watu hao wawili ambao walibahatika kuwa na mahusiano ya kimapenzi, lakini mwisho wa siku pia walibahatika kupata watoto wawili, namzungumzia Tiffah Dangote pamoja na Nillan. Pia watu hawa watahusika katika reality show hiyo ambayo imeandaliwa na Netflix. Mwisho wa siku mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii, na nikukumbusha kwamba hii inawezekana kwamba ikawa ni reality show ambayo itasubiriwa kwa hamu kubwa sana kulingana na watu hawa wawili kati ya Diamond pamoja na Zari ndio ambao pia watahusika katika reality show hiyo. Na mwisho wa siku mambo ni mengi kina mwanoma kupitia mitandao ya kijamii kulingana na kile ambacho kinaendelea sasa hivi kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa watu hawa wawili basi kati ya Diamond pamoja na Zari ni watu ambao pia watapata bahati ya kuhusika katika reality show hiyo ambayo imeandaliwa na Netflix. Mwisho wa siku bana, nikusogezee kile ambacho amekiandika Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza baada ya kuonekana kwamba atakuwa ni miongoni mwa washikaji pia ambaye atahusika katika reality show hiyo ambayo imeandaliwa na Netflix, na hiyo inajulikana kwa jina la Young Famous African, au sio? Mambo ni mengi sana kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana kabisa watu hawa wawili bana watahusika vizuri kabisa ama vyema katika reality show hiyo, na watu mbalimbali bana wameonekana kwamba wameguswa na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii baada ya kuonekana pia miongoni mwa watu ambao wamewashabikia kwa muda mrefu kidogo, ama miongoni mwa kapo ambayo watu walikuwa wanatamani sana kuiona kwamba inarudi mara nyingine tena, ni hii kapo kati ya mtu mzima Diamond pamoja na Zari, au sio? Sasa miongoni mwa kitu ambacho watu wengi sana wakikifurahia ni pale ambapo wameona kabisa Diamond pia naye atahusika katika reality show hiyo. Na ngoja nikusogezee kile ambacho amekiandika Diamond. Diamond ameandika kama hivi: from Tandale to the world, go beyond the scene of what it takes to be African, iconic to the world with Netflix and Niger on Netflix first Africa reality TV show. Okay. Hiki ndicho ambacho amekiandika mtu mzima Diamond Platnumz kupitia akaunti yake ya Instagram. Mwisho wa siku mambo kani mengi kinoma noma kusema kwamba yes, basi pia Diamond pia naye atakuwa ni miongoni mwa washikaji pia ambaye atahusika katika reality show hiyo, na kelele zimekuwa ni mingi kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwamba miongoni mwa kitu ambacho pia kimezua gumzo sana kulingana na hiyo hiyo issue ya kwake Diamond pamoja na Zari kuhusika katika reality show moja ni pale ambapo ndugu zetu kutokea Kenya 254 ambapo walichapisha jarida lao kuhusiana na kile ambacho kinaendelea, na wakaandika kama hivi: Diamond and his ex-wife Zari Hassan part of a new reality TV show. Na mwisho wa siku kwenye kile ambacho wamekiandika kuhusiana na ex-wife hicho pia kikazua gumzo kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku bana wakasema kwamba inabidi warekebishe wa Kenya bana, sio ex-wife ni baby mama wake tuseme. Kwa hiyo miongoni mwa kitu ambacho pia kikazua gumzo kubwa kinoma noma kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia kwenye hiyo hiyo issue ya ex-wife, kama unavyojua bwana, kwenye issue ya mke ni pale ambapo mtu atamuoa mtu, si ndio? Ndo anaweza akamuita mke wake, si ndio? Lakini mwisho wa siku tuliona kabisa Diamond Platnumz alibahatika kupata watoto na Zari, lakini kwenye issue ya kuwa mke wake ilikuwa ni issue ambayo haikuwahi kukamilika. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakawa wanasema kwamba labda Wakenya wao wanaamini kwamba Zari pamoja na Diamond ni watu ambao labda walishawahi kuoana. Kwa hiyo mwisho wa siku pia wengine wakasema labda kuna siri ambayo imejificha kati ya Diamond pamoja na Zari, kusema kwamba labda Diamond alishawahi kumuoa Zari kisirisiri, ama hiyo siri bana unaijua wenyewe kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. Mambo ni mengi sana kwa kile ambacho umekisikiliza na kukitazama kupitia KIM Media, hakikisha kwamba unaendelea kukifuatilia vizuri kabisa kwa kusubscribe hapo chini, lakini pia gusa alama kengele kwa ajili ya kupata taarifa kuhusiana na mzigo mpya kabisa kutoa mjini YouTube. Upate nafasi nzuri kabisa kuendelea kuenjoy na kuburudika mastori yote makali ambayo anafanya vizuri kabisa kupitia kiwanda cha burudani, si ndio? Sisi tunahakikisha kwamba naingia kitaani kusakura A na B kukuletea C ambayo ilikuwa bora na yenye mizuka ya kutosha kabisa ambayo itakupa burudani nzuri kabisa, mastori makali, nazungumzia exclusive, si ndio? Upate nafasi nzuri ya kuenjoy na kuburudika vizuri kabisa. Asante kwa kuitazama, lakini pia hakikisha kwamba unashua shikaji zako sana kile ambacho kinafanyika ama kina happen kupitia KIM Media. Nazungumzia kwamba washtue afu waambie kwamba kupitia KIM Media unapata nafasi nzuri kabisa kuenjoy burudani nzuri kabisa, exclusive story ambazo zinakuwa zinatokea, sina msogezea, alafu inakuwa ni nzuri tamsafi OG. Tumekumilikisha hii since day one.
Na wewe pia ifanye kuwa nayo kwako, si ndio? Hakikisha kila siku unaendelea kupata mfululizo wa mastori yote makali, lakini pia nikukumbushe kwamba kwa mara nyingine tena nzuri kabisa na kipekee, hii tunaitaga ni daily dose, kutwa mara tatu, asubuhi, mchana pamoja na usiku. So make sure kwamba hii dose pale ambapo itakuwa inatolewa haikupiti, ili uweze kuimarisha afya yako nzuri kabisa, mastori makali, afya yako nzuri kabisa ya burudani, alafu itakuwa ni nzuri tam safi OG. Mimi naitwa Otman Rogers, asante kwa time yako nzuri na kipekee. Nifuate mjini Instagram, natumia kama MC Otman, utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia tufollow kupitia Kim Media, pia utakuwa umetisha kinoma noma, si ndio? Tufollow sisi tutakufollow back, alafu itakuwa kizazi zaidi, si ndio? Asante kwa time yako nzuri na kipekee. Till the next time, bye bye na kwa heri kwa sasa.